Ni kwa kina mama wajawazito ambao kwa kipindi hicho cha mgomo walikuwa wakikosa huduma za wakunga katika hospitali ya Pumwani.
Baraza la jiji pia limepata usafi huku takataka zikizolewa katikati mwa jiji, na ni kwenye taarifa ambayo mwanahabari Franco Otieno ametuandalia.
Barabara za Nairobi hatimaye zilionekana nadhifu leo baada ya uchafu kutawala jiji hili lenye hadhi kuu. Wenye magari walitozwa ada ya kuegesha magari kama kawaida, hatua ambayo huenda haikuwa habari njema kwao, kwani walizoea kuegesha magari yao bure bilashi wakati wafanyikazi wa baraza la jiji walikuwa mgomoni. Gavana wa kaunti hii Evans Kidero akihudhuria warsha ya magavana katika hoteli ya Safari Park hapa Nairobi, alisema mwafaka umefikiwa wa wafanyikazi wao kurudi kazini, huku suluhu ya kudumu ikitafutwa kushughulikia malumbano yao.
We are on a good ground. We will enhance our revenue collection and we will do as agreed with them, and they're back to work.
Kidero aliongeza kwamba mzozo uliozuka ghafla baina yake na mbunge wa kaunti ya Nairobi Rachel Shebesh ulitokea kwa bahati mbaya na kwamba wote kama viongozi wa kaunti hii watatafuta njia ya kuleta uwiano baina yao.
We are talking, and I tell you, we'll do what is best for Nairobi as Nairobi leaders.
Kwenye juhudi za kuokoa sura ya Nairobi, viongozi wa chama cha wafanyikazi wa serikali za kaunti tawi la Nairobi walifanya mkutano leo katika hospitali ya Pumwani na kutangaza mwisho wa mgomo.
Ile oda ilipeanwa na koti ya kupatia wafanyikazi nyongeza ya mshahara imeafikianwa na itawekwa katika mshahara yao ya hii mwezi wa Septemba, na wafanyikazi warudi kazini mara moja. It was not the issue of Kidero or the workers, it was the issue of collective bargaining agreement entered into between legally competent parties, and it became a court order for implementation.
Matunda ya mkutano huo yalionekana, kwani hii leo wanawake wajawazito walifika hapa kujifungua, ikiwa ni kuwapunguzia safari ndefu ya kwenda hadi hospitali ya Mama Lucy Kibaki na Kenyatta. Wakunga walikuwa kazini na shughuli yao kama waifanyavyo kwa ustadi ilikuwa kuandaa kuwasili kwa Wakenya wapya waliozaliwa na watakaozaliwa katika hospitali hii.
Saa hii wameweza kukubali, wameweza kutukubali, wanafanya kazi.
Saa hii hospitali iko sawa, ni kusafi vizuri. Sasa na tulikuwa tunataka tukue wa kwanza.
Wametuambia tugoje waende meeting, after meeting wamekuja wametuhakikishia tutaatendiwa.
Asante sana. Naam, ndivyo hali ilivyo katika hospitali ya Pumwani. Wakina mama sasa wamefika kwa ajili ya kupata huduma za kujifungua na tuna imani kwamba mambo yatarudi shwari kama kawaida. Jina langu ni Franco Otieno, KTN leo katika hospitali ya Pumwani.